Tusubiri wiki moja, akaambiliana soko milioni 1 na transport sector milioni 1. Tukaambiwa tusubiri for one week, hizo pesa zitakuwa zimefika. So sisi tumekuwa watu wetu wanatuambia nyinyi mlipewa pesa zetu mkakulia kwa njia. So that's why sisi tumeitana to clear the air, we distance ourselves, watu wetu wajue ya kwamba hakuna kitu tushawaipata. Na kitu moja tungependa kuuliza Deputy President, ni vizuri pia yeye akamkilia aseme ya kwamba nilipeana either zikapotelea kwa njia ama mimi nilipromise lakini sikuweza kutimiza ile ahadi. Transport sector walikuwa wameahidiwa milioni 1 na sekta ya soko nayo ilikuwa imeahidiwa milioni 1, of which Githurai tuko na seven sectors za soko ambazo zimebeba watu zaidi ya 8,000.
Watu wa Githurai soko walienda kwake, aliwaahidia shilingi milioni 1 ya watu ya transport na shilingi milioni 1 ya wafanyi biashara ya soko Githurai. Lakini sasa tunashindwa sababu hiyo pesa hatujazipata. Sasa tunauliza kama Deputy President alikuwa anatoa bilia tu, lakini pesa hakutoa. Kama ametoa hizo pesa, atuambie alipea nani. Kama ni mtu alipewa zikapotelea kwa njia, yeye ako na uwezo wa kufuatilia hiyo pesa na ionekane ya kwamba hiyo pesa watu ya Githurai wamepewa.
Want everybody from Githurai business community to understand what has happened. Nominated Senator Mwaura was the one in charge of the delegation. He came, picked people here and took them to Karen. The deputy president promised and gave 2 million shillings to the business community of Githurai. I've tried to get to him because down here on the ground it has been very difficult for us leaders because everybody keeps saying mulipewa pesa mukagawana, mulipewa pesa mukagawana, mulipewa wheelbarrow mukauza. It is a very unfortunate affair for us because we have not received anything.
Tumekuja leo kusema pesa haikufika na tunataka kuambia Kenyans, ni mbaya sana kiongozi kuabililia watu kitu na hatimizi. Hawa ndio viongozi tunaangalia wanataka kuchaguliwa pale mbele, lakini kama mtu haezi timiza promise ambayo amepromise watu, tunawezaje kumpatia kura zetu, ama tunafikiriaje, ama tunaweza fanya ama atatufanyia?